Lakini kabla turudi upande wa pili wa studio, napenda neno hili na ningependa kwamba mwaka huu mpya hata na wewe usonge na neno hili, na sitalisema vile lilivyo, nitarephrase tu ama sita quote vile lilivyo haswa, lakini maandiko yanasema kwa kuwa si wenye mbio washindao katika michezo, wala walio hodari washindao vitani, lakini nyakati na majira huwapata wote. Sasa swali langu kwako jioni ya leo mtazamaji, wakati tunapoendelea ni kwamba je, wakati nyakati na majira yanapokupata ya muda wako wa kuinuliwa, ya muda wako wa kutendewa, how prepared will you be found? Maana saa zingine opportunity tunazikosa hivi hivi, si kwa sababu hazikuja. Maandiko yanasema nyakati na majira huwapata wote, si wenye mbio wanashinda. Nyakati na majira huwapata wote, lakini yale majira na nyakati zitakapofika, je, wewe umejiandaa? How are you prepared? Ili kwamba nyakati ama majira yatakapofika yaliyokusudiwa na Bwana ya kwamba uende katika kiwango kingine, uende katika next level, utakuwa tayari vipi? Basi tu naomba uweze kufikiria na kutafakari hilo, manake kwa kweli ni kwamba nyakati na majira huwapata wote, wale wadogo, wale wakubwa, wenye pesa na wasio na pesa. Na kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, nyakati zinatokea na wewe uzipate. Je, zitakapotokea nyakati hizo, are you ready? Are you ready to risk? Are you ready to take that leap of faith ili kwamba uende kiwango kingine?